Ana utu sana, lakini tafika wakati hapa mbele tutakosa hiyo utu, kwa sababu tukiwa na utu tutakuwa na mauti. Itabidi tuweke utu kando, tudeal na challenges ambazo zina face hawa wananchi ambao wako hapa. Kila siku wanaongea hapa mbele wakisema ati hao ndio wanapeleka baba AU. Nikuulize, pale bunge wanapiga kura ya AU? Si AU ni marais wanapiga kura? Na kama ni marais, Ruto apigie Raila kura kama Mkenya mwenzake, na kama hataki kumpigia akae na hiyo kura yake. Hatuwezi bembeleza punda kwenye mtaro. Sisi itabidi tuchukue usukani, maanake hapa mbele ni kuno. Saizi watu hawana hope. Hapa kijana hana kazi, unakuja hapa jua kali haupati kazi, unaweza tamani kukufa, lakini huna hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hakuna hela, hakuna biashara, viwanda zimeuliwa ili tufurahishe wale watu wa Marekani. Juzi Ruto amechukua mabibi za watu akapeleka Marekani. Si uliona wale magavana alichukua ni wanawake wote? Unafanya nini na mabibi za watu huko Marekani? Jamani, vijana ria, vijana ra, wazee tibi, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Jamani, unyang'anye hawa watu pesa kisha tena wanyang'anye mabibi. Wewe bibi yako akikuwa nje siku mbili ama siku moja peke yake, utafikiria nini inafanyika huko nje? Mniambie, utafikiria nini inafanyika huko? Kwa hivyo anakumaliza kimaisha, kisha pia anamaliza ndoa yako. Kwa hivyo huyo mtu ni the enemy of the people. Sio ni ukweli? So mimi nawataka wananchi wa jua kali, baba we unakuja hapa ili upate school fee ya mtoto, ili huyu mtoto siku moja akipata kazi atakutoa kwenye